Hello. Kwa vijana ambao tumewapa kazi, tumewapa ajira kupitia mradi wetu wa Piga Kazi na Wadada Center, nimekuja niwakumbushe. Nafikiri mmesikia video ambayo nimeshare, video ambayo nilikuwa naongea na bosi ambaye amemwajiri kijana kupitia taasisi yetu. Tena kijana wa kike ambaye ameajiriwa kupitia taasisi yetu, lakini ameenda kufanya mambo ambayo ndio sivyo. Mungu wetu ametuagiza tusiibe, tuwe waaminifu katika madogo, lakini sisi tunajifanya wajanja. Wale vijana ambao tunawapa kazi kupitia taasisi zetu, mikataba yetu inawaonya kabisa kutokuwa na tamaa, kutokuiba. Ukiiba, njia ya mwizi ni fupi. Sasa ukisikiliza vizuri malalamiko ya huyu bosi ambaye alimwajiri udada, sisi nia yetu ni njema, tuwape ajira, mbadilishe historia zenu, upate kazi uifanye kwa uaminifu ili uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini sasa shida tunayokumbana nayo ndio hiyo, kwamba kijana anapopata chance, badala ya kuwa mwaminifu, badala ya kutengeneza brandi yake nzuri ya kuaminika, ya uadilifu, ya uchapakazi, unaingia tamaa za kijingajinga, unaanza wizi. Matokeo yake huwezi kufika mbali. Matokeo yake ndio hiyo, ndio hayo sasa, unadhalilika. Mtoto wa kike umeaminiwa, umepewa kazi, hata wa kiume, yaani mtu yoyote ambaye unaajiriwa, umepewa kazi mahali, brandi yako ya kwanza ni kuhakikisha unalinda uaminifu, yaani zile quality za kimungu ambazo ametufundisha, sifa za kimungu ambazo ametuwekea katika neno lake, usiibe. Sasa wewe unapoiba unafikiri unajiona mjanja, okay? Unafikiri kwamba wewe ni mjanja sana, utafanikiwa kwa wizi. Matokeo yake yani unashangaa tu unaumbuka. Umeiba, bosi wako hakuwepo, lakini utakapokuja kubanwa, kuulizwa taarifa za mahesabu, taarifa za biashara ya watu, unaanza longolongo, unaanza kona kona. Wizi sio mzuri vijana, wizi sio mzuri, na hayo ni mambo ambayo yapo katika mtaala wetu, okay? Tunapoambia hapa tumewatengenezea mwongozo, moja ya kitu ambacho kiko huku kitakachokusaidia, kitakachokujenga, nilisema tumechukua au tumeazima sheria na kanuni za Mungu kwa ajili ya mafanikio yetu. Kwa hiyo swala la uaminifu ni moja kati ya kitu ambacho tumekiweka kwenye huu mwongozo kitakachokusaidia wewe katika hatua yote uliopo, kwa sababu hiyo ni kanuni ya kimungu, uweze kufanikiwa, uwe mwaminifu katika madogo, uridhike na kile unachokipata. Unakaa sehemu unalipwa mshahara, ridhika na mshahara wako. Ile kazi unayoifanya ni ibada, ni ibada, yani ifanye kana kwamba Mungu anakuona, sio bosi wako anakuona. Yaani hicho ndio kitu ambacho kinawakwamisha watu wengi sana. Sio kwamba kweli hamna kazi au hamna ajira, hata wale ambao wameweza kuzipata hizo kazi na hizo ajira bado wanazichezea. Kwa hiyo yani nimesikitika sana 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 kwamba kijana ambaye tulimwamini na she's very smart kichwani, ni kijana ambaye ana akili, msichana ambaye ana akili, lakini tamaa sasa, tamaa ndio hiyo imemwangusha. Na ukisha jibrandi ni mtu mwizi, yani sijui hilo doa utaliondoa vipi, sijui, yani ni ngumu sana, na ukishaanzisha hizo tabia sijui utafanyaje uweze kuziacha. Kwa hiyo jamani, vijana, nataka niwakumbushe tena mlioko kwenye mradi wetu au hata kama nje ya mradi wetu, uwe uko kwenye mradi wa Piga Kazi, maana huyu msichana alikuwa ameanzia kwenye mradi wa Wadada Center, bosi wake akampenda, akahamia kwenye mradi wa Piga Kazi. Kwa hiyo akatolewa nyumbani ambako alikuwa anafanya kama smart dada, analipwa 300,000, akahamishiwa kwenye supermarket. Sasa kuhamishiwa tu kwenye supermarket hana miezi, yani ni muda mfupi sana, tayari ameshapiga matukio ya wizi. Hicho kitu ni kibaya, ni wizi, ni mbaya. Wizi utakuharibia future yako. Kama unataka kuwa CEO wa kesho, una huo CEO unaujenga leo, sio hiyo kesho utakapokuwa CEO kwako eti ndio utakapoweza kuwa mwaminifu. Hapana, Mungu anakutaka uwe mwaminifu katika kitu cha mtu mwingine. Sasa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo vijana wengi mnayo. Tamani mbaya kweli, Natasha, tamani mbaya haswa. Yaani huyo Msichana ni mfano wa vijana wengi ambao wanaendekeza tamaa. Kwani wewe mama umekutwa na nini siku hizi? Hebu mpumbavu, niondolee ujinga wako hapa. Umekutwa na nini? Nani kakuita hapa? Jinga nini? Tamaa ni mbaya sana. Tamaa ni jinga. Wewe Miss Malay, ondoa upumbavu wako hapa kwenye peji yangu. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo ya maana, sio utopolo wenu huo. Pumbavu kabisa. Kwa hiyo tamaa jamani ni mbaya. Watu ambao mnakuja hapa kwa ajili ya kuomba kazi kwenye huu mradi, na mimi kama mnavyoniona, mi kazi yangu ni kutengeneza content ambazo zitaonyesha nani ni nani. Okay? Maana hiyo brand ya wasichana wa Joyce au wafanyakazi wa Joyce ni wezi. Nyie mmezaliwa huko na wazazi wenu. Wazazi wenu wameshindwa kuwafundisha, kuwapa malezi mazuri ya uaminifu, uadilifu, heshima. Then mkija hapa mtajianika. Na ndio maana nataka nafanya hizi content ili ifike mahali mtu ambaye anajua anakona kona asikanyage kabisa kwenye hii taasisi yetu. Ndio lengo kabisa la kufanya content zote nazozifanya. Wale ambao wanafanya vizuri tunawapongeza, tunawapromote, ehe, na ni sifa nzuri, wanapata sifa njema. Lakini wale ambao ni wezi, wale ambao wanataka kutuchafulia brand, watachafuka wao. Kwa hiyo content zote tutaziweka hapa hadharani, tutaziweka uwanjani, alafu jamii itajaji. Kwa hiyo sasa kama wewe utakuwa ni mwizi, ujue kabisa tayari unajichuja, unajiweka kwenye kundi ambalo hakuna mtu ambaye atakuamini, hakuna mtu ambaye atapenda kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo jamani, jirekebisheni, acheni tamaa, ridhika na kile unachokipata. Huyo mkurugenzi wako, bosi wako, unaona ana pesa, unaona biashara yake inaingiza hela. Nafikiri kama umeshaangalia hiyo video, umemsikia bosi anasema ana miaka mingi toka ameanza hiyo biashara. Sasa wewe unataka shortcut, ufike tu kwenye biashara ya mtu ukusanye pesa uondoke nazo. Kwa kweli hiyo ni laana mnajitafutia. Kwa hiyo unajichafua wewe, na unavyojichafua wewe sio wewe wa leo, unachafua kesho yako, unachafua hatima yako. So hilo ni moja kati ya somo ambalo liko kwenye huu mwongozo wetu, namna ya kuweza kulipwa zaidi, sio kuiba. Mbinu za kulipwa zaidi sio kuiba, ni kuonyesha uaminifu, kufanya kazi kwa unyofu kwenye kitu cha mtu, na unafanya sio kama bosi anakuona, uifanye hiyo kazi kama vile Mungu anakuona. Nilikuwa namuona superwoman kabisa, yani wangu sijajua unaongea upumbavu gani. Hebu niondokeeni hapa. Waambie ukweli, mimi sasa hivi nina maduka mawili, nimekuwa mwaminifu, Mungu akanizidishia. Amen. Yaani mimi nawaambia ukweli ni kwamba sisi wanadamu tumeumbwa na Mungu ambaye yeye ndo anayetujua, lakini tunajifanyaga wajanja, lakini huo ujanja hautupeleki kokote. Watu ambao wanafanikiwa ni watu ambao wanakubali kuanza mwanzo mdogo na wanakuwa waaminifu katika ule mwanzo mdogo. Kwa hiyo nimefurahi sana umetoa ushuhuda. Sasa hivi una maduka mawili, lakini ni mtu ambaye umekuwa uaminifu kwako ni ndio pesa. Watu wanadhani pesa ni zile noti. Hapana, pesa ni tabia zako pamoja na yani jumla ya tabia ulizonazo. Kwenye uchapakazi ukoje? Ni mtu ambaye unafanya kazi ya watu kwa uaminifu. Kwenye uaminifu ukoje? Ukipewa mali ya mtu, je, unaitunza vizuri? Hata kwenye kazi hizi za ndani tunaambiwa hawa wadada kutunza vizuri nyumba ya mtu, ukatunza vizuri vyakula unavyoambiwa upike, unavitunza vinavyobaki, au unamwaga mwaga tu kwa sababu ununui wewe eh? Kwa hiyo uaminifu ni katika mambo madogo, vitu vidogo vidogo vile. Asa kama huyu wa leo, hiyo content ya leo, yani ni uaminifu kwenye pesa. Yeye yuko kwenye supermarket, kawekwa kwenye eneo la keshia, lakini ndio hivyo, anauza vitu haandiki. Vitu vinakuja kuangaliwa, vitu hamna, pesa hamna, ripoti hajatoa. Amepewa uongozi wa kuwapa wenzake zile lunch bosi anaingia gharama, kila mtu anachukua 5,000 5,000 kwa ajili ya lunch. Watu ambao hawajaja wako ofu, anawaandikia kawapa hela. Jamani, huu ni wizi wa namna gani eh? Uhakika Dajoi, uhakika. Uhakika ndo nini mamangu, sijakuelewa. Kwa hiyo jamani, tuache wizi. Wizi hautakufikisha. Na sababu huko chini leo ni kipimo tosha kwamba ili uweze kuanza kuonyesha Uaminifu katika level hiyo, ili upande juu kule unakotamani kufika. Utapanda kwa hizi tabia utakazozionyesha katika huu mwanzo uliopo. Thank you, naongea ukweli, mafundisho yako yamenyooka dada Joyce. Amina, nashukuru sana kwa sababu haya mafundisho ndugu yangu ni mafundisho nimekopa kwenye Biblia, wala sio ya kwangu. Ndio maana nilivyoanza nikasema sisi tunajifanya wajanja. Mungu amesema usiibe, wewe unaiba, unategemea nini sasa? Kwa hiyo kati ya Mungu na wewe nani mjanja? Eh? Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, make sure chochote unachokifanya una align pale kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Kanuni ya kimungu inasema nini? Ukifata kanuni ya Mungu inavyosema, unakuwa na yani unaishi maisha yako na confidence, unaishi maisha yako vizuri, wala hutapata shida. Lakini ukitaka kuishi kwa akili zako, matokeo yake ndio haya. Utajifanya mjanja, unaingia sehemu ya mtu, unaiba, unakamatika, unadhalilishwa. Ana bahati tu amepata baba mstaarabu. Lakini mimi watu kama hao natakaga tu wapelekwe sehemu zinazohusika. Kama ni polisi, kama ni mahakamani, wajifunze. Biashara ya matunda nilimweka mtu kafilisi yote, na ndio sababu unafikiri huyo mtu ataenda wapi? Hawezi kwenda, kwa sababu yani ni mwizi, ni mwizi, hawezi kusogea, hawezi. Wanadhani kwamba anapokuibia na kukomoa wewe, kumbe anajikomoa yeye, kwa sababu kanuni inasema usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwenzako. Okay? Kwa hiyo kama yeye anakufanyia kitu ambacho asingependa, sidhani kama yeye angeajiri mtu akaweka na biashara yake ingekuwa ni ya kwake hiyo ya matunda, akaweka kijana afu akaifilisi. Sio kitu ambacho angependa, lakini yeye anakifanya kwa mtu mwingine. Kwa hiyo anajitengenezea laana, na ndio maana tuna kanuni ambayo inasema tumepewa funguo, lolote tunalolifungua hapa duniani na mbinguni linafunguliwa, tukifunga na kule linafungwa. Ni matendo yetu haya, matendo yetu. Yani wewe ukichukua kitu cha mtu umefunga baraka zako. Ukiwa mwaminifu kwenye jambo la mtu umefungua baraka zako. Simple, yani simple. Yani moja ya kitu ambacho Mungu alitupa nguvu nacho ambayo tunaitumia vibaya ni hiyo willpower ya kuchagua mema na mazuri. Kwa hiyo sasa binadamu mema na mazuri, mema na mabaya lakini binadamu anakuwa attracted kwenye mabaya. Ndio maana Adam na Hawa imagine waliwekwa kwenye bustani yenye kila kitu, wakaambiwa tunda moja tu msiguse, moja tu, lakini yalikuwepo matunda ya kila namna na utajiri wa kila namna na dhahabu na nini. Wao wakafocus na kile walichoambiwa wasikitumie, wasikiguse, wao hicho hicho ndo wakakigusa. Kwa hiyo Mungu anasema usiibe, wewe unaiba. Uangalie kwamba nimepata platform nzuri ya kupata experience ya biashara, labda na mimi baadaye nitakuja kuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo nikikaa hapa mwaka miaka miwili mitatu, na mimi natoka na uzoefu. Kwa hiyo niko shule najifunza biashara, at the same time nalipwa. Hiki ninacholipwa niweke kama mtaji wangu, investment yangu, ili na mimi niweze kuja kuanzia mahali. Hauwazi hivyo, we unawaza tu kumbe hapa tunaweza tukauza milioni 5 10 kwa siku, kwa hiyo mimi natokaje? Unatokaje? Ndio hivyo, unajaribu mara moja mara mbili, unakamatwa, unazalilika, unaumbuka. Ndio hayo. Leo nilikuwa naongea na huyo bosi hapo kwamba kijana wake ambaye tumempa, na uzuri mimi ninavyofanya hivi mabosi wanaona dhamira yangu ya ndani. Hicho ndio kinachonifurahisha kwamba dhamira yangu ya ndani ni kuwasaidia hawa vijana, ni kuwainua, ni kuwapa hizi opportunity, kuwatrain, kuwaelekeza, kuwaongoza kwenye maadili mazuri, wafanye hizi kazi ili wafanikiwe na wao watoke hatua moja waende nyingine, lakini wao ndio wanaoniangusha. Nimependa sana yule bosi alivyomwambia huyo kijana kwamba huyu dada anajitahidi, anajitoa, anapambana, lakini nyinyi ndio mnamwangusha. Nyinyi mnaenda huko mnamwangusha, lakini mimi ndani kabisa najua hawaniangushi mimi, wanajiangusha wenyewe, kwa sababu pale atakayefukuzwa kazi ni yeye, atakayechafuka ni yeye, anachafua brandi yake. Mtu ambaye hatakuwa anaaminiwa ni yeye. Mimi sana sana nitachukua kijana mwingine nitampeleka pale, na ndio maana mnaona hii kazi ya supermarket tumekuwa tunaitangaza mara kwa mara, tunakuwa tunairudia tena na tena kwa sababu ya udokozi, kwa sababu ya watu ambao wanakuwa wengine either sio wachapakazi, ni wavivu. Anaweza akawa sio mdokozi, sio mwizi, lakini ni mvivu. Kwa hiyo kama mtu ni mvivu pia, hizo sio sifa za kimungu ambazo zinaweza kukupeleka kwenye mafanikio. Na mtu yoyote ambaye kwenye biashara yake anataka iende mbele hawezi kukubali mtu mvivu, kwa sababu mtu mvivu ana attract umaskini.
Haya, kwa hiyo tutaambiwa jamani, huyu mtu hapana, tutafutie mwingine. Haya, mwingine ndio hivyo mwizi. Hauwezi, yani bosi sasa hivi hawezi kuwa na amani. Nikishajua mtu ni mwizi, dada tu wa nyumbani ninamtuma sokoni, nikaanza kuhisi ana zile ujanja ujanja, unamwambia niletee kitu cha 2000, yeye analeta cha 500 au cha 1000, tayari mi kwangu hiyo ni shida. Na sidhani kama ni kwangu tu, ni kwa watu wote. Ndio maana nawaambiaga kwenye mafunzo yetu ya dada kazi, namwambia hata kama umerudisha shilingi 50, jenga uaminifu. Lazima utafute tabia ambazo bosi wako atakuamini kwamba huyu mtu ni mtu aliyenyooka. Unafua nguo, umekutana huko na pesa, saa nyingine umewekewa kama mtego, we unauchuna kimya, unajua akasahau, kumbe anataka kujua niko na mtu gani humu ndani, ni mwaminifu au vipi. Kwa hiyo nawaelekeza, jitahidi kuishinda tamaa. 10,000 utakayoikuta kwenye nguo haiwezi kukusaidia chochote, haiwezi kubadilisha maisha yako, lakini ule uaminifu utakaoonyesha, Mungu atafanya mbinu zake na njia zake ambazo anazijua. Utashangaa baraka atakazokufungulia. Why? Kwa sababu ya ile mtaji mkubwa ulionao ambao ni sifa inayompendeza Mungu ya uaminifu katika madogo. Kwa hiyo vijana, acheni upumbavu, acheni wizi, acheni tamaa, haziwezi kuwafikia kokote. Na ninavyosema acheni, sio kwa faida yangu mimi, kwa faida yenu wenyewe, kwa sababu unapoiba utakayedhalilika ni wewe, utakayeumbuka ni wewe, na mwisho wa siku utakayepoteza fursa ni wewe. Kwa hiyo Mungu ametupa sheria zitulinde. Hizi sheria sio kwa ajili ya Mungu, sio kwa faida ya mtu mwingine yeyote. Tatizo sisi hizi sheria tulizopewa za kutulinda, tunaangalia kama vile hatujui kama zina faida kwetu. Tunawaza, sijui tunawazaje. Sijui tunachokiwaza. Ndio maana hatufati. Tungekuwa tunajua ni kwa nini Mungu alisema usiibe, kwa sababu alijua utaharibu brand yako, kwa sababu alijua utapata consequences, utafungwa, utapelekwa polisi. Hizo zote ni changamoto ambazo hakuna mwanadamu ambaye anapenda. Okay? Kwa hiyo mwache ujinga. Biashara, okay, hii nilikuwa nishaisoma. Okay. So hicho ndio kikubwa kwa sasa. Huu ndio mwongozo wetu ambao tumewaandalia kama ni mtu ambaye unataka kulipwa zaidi, okay, kujenga brand nzuri pale ulipo kazini, iwe ni kwenye biashara, kwa sababu hii kesi nayoiongelea hapa ni mtu ambaye yuko kwenye biashara, yuko supermarket, amewekwa sehemu ambayo yeye ni keshia, kaiba. Kwa hiyo nilisema ingawaje huu mwongozo mimi niliuandika kwa ajili ya kuwasaidia hawa wasichana wanaokuja kwa ajili ya kazi za ndani, of course na wengine ambao wako kwenye hizi kazi za ndani. Nimelenga sana kwenye masuala ya mapishi, namna ya kufanya mapishi bora, namna ya kufanya malezi bora, namna ya kufanya usafi mzuri, yani usafi wa level ya juu, lakini pia tabia za dhahabu ambazo ndio hizi sasa, sio za wizi, maadili mazuri, namna ya kuichukulia kazi yoyote kama ibada, sio kazi unaangalia tu kazi za ndani tu, kama ibada, kwamba Mungu amenipa hii platform, ingawaje ni ndogo, lakini anasema kwamba yani kila kitu kinaanza kama mbegu ya haradali. Kwa hiyo mimi nikiwa mwaminifu katika hii fursa ndogo, Mungu ataninyanyua katika fursa nyingine. Kwa hiyo hayo na mengine mengine mengi mazuri tumeandaa kwa ajili ya mtu ambaye anataka kuwa CEO wa maisha yake, anataka kuwa kiongozi wa maisha yake, anataka kesho yake iwe njema. Ni huu mwongozo utakusaidia, kwa sababu kila kitu kinaanza na kupata uelewa. Ukipata uelewa unaufanyia kazi, na eventually ukishaufanyia kazi, kwa sababu kuna time, muda. Maana ya muda ni ili uweze kupata maarifa, uweze kujifunza kitu. Ndio maana ya muda ambao tunao. Ndio maana unaenda shule miaka 7, sijui chuo miaka 4. Kwa nini? Ule muda unautumia kupata ujuzi fulani. Kwa hiyo huu mwongozo ukiwa nao ndani ya kipindi fulani, utakusaidia ili uweze kuboresha maisha yako. Umri umeenda kwa mama yako na baba yako, pumbavu wewe. Mi nataka ila na miaka 47. Kama una nguvu na umejitunza, unaweza pia kama una nguvu na umejitunza. Miaka 47 ni kwa mtu mwenye nguvu na aliyejitunza kama mimi mnavyoniona. Uwe unajali afya yako, uwe ni mtu ambaye hujajiachia, sio tena unakuja mara mgongo, mara kiuno, mara siwezi kuinama. Uwe ni mtu ambaye una afya njema, Hauna pressure, huna kisukari, huna magonjwa, umejitunza vizuri, unakula vizuri, mwili wako uko fiti kwa ajili ya kufanya kazi, unaweza ukapata kazi. Kwa hiyo uwasiliane na sisi kupitia namba zetu za simu. Kwa yule ambaye anataka kuja kwenye project yetu, unaweza kutumia namba za simu kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi. Taratibu zetu utawaambia pia na hilo swala la umri, watakuelekeza zaidi vizuri. Kwa hiyo karibu. Najua nakupenda sana, sipendi vile watu wanapenda kukusema, huwa nakwazika. Kusema hapa duniani utasemwa tu, ila cha muhimu ni kwamba unaposemwa wewe una respond vipi. Hapa duniani kuna giza na nuru tu. Kwa hiyo mtu akileta giza lake na mimi nawasha mwanga wangu, kwa sababu najua giza na nuru haviwezi kukaa pamoja. Kwa hiyo swala la kusema kwamba unachukia au unakwazika watu kusema, my dear, utasemwa. Lakini na wewe una mdomo. Mtu akimwaga giza au mwaga nuru, akimwaga giza mwaga nuru. Yaani hatuwezi kuchanganyika. Ni kama mafuta na maji tu. Kwa hiyo wao waongee utopolo wao, ujinga wao, upumbavu wao, mimi nitaendelea kunyoosha. Nitaendelea kuonyesha mwanga, nuru, kwa sababu tumewekwa hapa duniani na tumeagizwa kuwa nuru ya ulimwengu, kuwa taa ya ulimwengu. Kwa hiyo wale tena wanasemaga si nyamaza, wao wameshindwa kunyamaza, wanasambaza giza, wanaeneza giza, alafu sisi tunyamaze wakati sisi tumeambiwa tuangaze nuru. Hakuna kitu kama hicho. Kwa mtu akija na giza lake hapa nalipeperushia mbali na mwanga. Mimi nahitaji kazi ila sitaki nianikwe mtandaoni. Nenda katafute huko kwingine, unakuja hapa kufanya nini sasa? Kama hutaki kuanikwa mtandaoni. Watu wenyewe ndio nyie mna mijizi, mnaenda kuiba huko. Mnaenda kufanya mambo ya kipumbavu kabisa kwenye familia za watu, kwenye biashara za watu. Hutaki kuanikwa mtandaoni, nenda kwa baba yako na mama yako alokuzaa, akutafutie biashara, akupe urithi. Biblia inasema mtu mwema huwaachia watoto wake, watoto wa watoto wake urithi. Sasa wazazi wako hawajakuachia urithi, alafu unasema sitaki kuanikwa mtandaoni. Hao waajiri wenyewe wanawaonea mtandaoni. Wewe unafikiri tunawatoa wapi hao waajiri? Wanataka wawaone, wawasikie, waone mnaenda kuwafanyia nini kwenye nyumba zao. Umeona eh? Kwa hiyo ukisema mimi nataka ila sitaki kuanikwa. Hutaki kuanikwa, endelea kujificha huko huko unakojificha. Kuna mdomo mchafu jamani, kama wa kwako. Huo ni mdomo ambao unaongea ukweli, hakuna mdomo mchafu. Mdomo mchafu ni wa kwenu ambao mnaenda kuvamia maisha ya watu. Watu wanaishi maisha yao, wanaenjoy, wanafurahi, wewe unachukia. Unakasirishwa na maisha ya mtu ambaye hayakuhusu. Huo si ni ushetani, ni kitu gani? Sasa nikikwambia ukweli unasema na mdomo mchafu. Mdomo mchafu labda wa mama yako, sio wa kwangu. Aliyekuzaa akashindwa kukufundisha adabu. Kwa nini mumchokoze mama Kijacho? Yeye ndio hapo na shanga, waache wanichokoze, watapata wanachokitaka. Najua kazi ni za ndani tu ulizonazo, yeye ndio hizo, hatuna kazi nyingine. WanawakeLive ndio hivyo katika ubora wake. Achana nao, hakuna cha achana nao mamangu. Hapa tuko vitani. Sawa, hapa ni vitasa kwa kwenda mbele. Yaani tutagongana nyundo za kichwa mpaka wakati roho. Tutaona sasa nani ni nani kati ya giza na nuru, nani ni nani. Lakini hakuna kusema eti achana nao. Achana nao manake nini? Lazima tutangaze nuru. Lazima tutangaze jamani, tusambaze upendo. Unaona kitu kwa mtu maisha yake, mtakie heri. Okay? Lakini unaweka chuki. Chuki ni ya shetani. Shetani ndio mwenye sifa, ndio baba wa uongo, ndio mwenye chuki, anachukia na maisha ya watu, anachukia na mafanikio ya watu, anachukia. Yaani ni shetani. So why niache shetani anitawale? Kwa nini niache shetani ataradadi yani? Why? Wakati ni nuru ninayo na nimeagizwa kuwa nuru. Kwa hiyo atakapokuja ndio nitakavyomsambaratisha, kwa sababu kwanza tayari alishanyang'anywa funguo zote za kila kona. Yaani hana chake. Kwa hiyo hapa anajaribu kuja lakini atagonga mwamba. Mariamu, wewe ndio mshenzi mkubwa kabisa. Jitu zima unaharibu wadada. Wadada unawaharibu wapi? Niliwafanya kitu gani? We mjinga mmoja mpumbavu unaharibu wadada watatu wa watu. Wamekaa hapa, wanakuja hapa, wanasaidiwa, wanapata kazi, wanatimiza ndoto zao. Uone jinsi ulivyokuwa shetani wewe Mariamu, mjinga mmoja wewe. Eti unaharibu wadada. Unaharibu wadada wapi? Na waharibu na waanika hapa mtandaoni, naonyesha matabia yenu mabovu, ndio unawaharibu wadada, si ndio eh? Hizo tabia zenu mbovu nitazianika. Yaani ukija hapa na tabia zako chafu nitazianika hadharani ukajifunze. Kama mama yako hakukufunza adabu, utajifunza adabu kupitia taasisi hii.
Joyce, nakupenda kipenzi, mimi pia nakupenda mpenzi. Professional mshahara shilingi ngapi? 500,000. Professional alipo 500,000. Nakupenda mami, una nywele nzuri. Unatumia mafuta gani? Njoo DM nitakupa nani? Nitakupa wahusika wenye hizi nywele. Judy, kuwa na adabu. Hawana adabu washenzi hao, si ndio hivyo wazazi wao walivyowalea. Unafikiri hata ni wakuwalaumu hawa? Wewe ukishazaa mtoto ukashindwa kumpa tabia nzuri, matokeo yake ndio huku wanakuja wanakuwa na adabu za kishenzi shenzi. Eti wewe ndio una adabu kutuonyeshea mtumbo wako. Hivi wewe mbwa wewe, mimi tumbo langu ambalo Mungu amenibariki mtoto, mtoto wangu kipenzi ambaye mimi na babake tunamsubiri kwa hamu, unaniambia na kuonyeshea mtumbo. Uliitwa kwenye peji yangu, uliitwa hapa kuja kuangalia. Si ukae huko, mimi hata sikujui, si wewe unanifuatilia. Unawashwa washwa kufuatilia maisha ya watu. Sijui hata maisha yako yana hali gani, pumbavu kabisa. Una busara sana dada, habari ndio hiyo, nashukuru. Utawanika kama tumbo lako. Yes, ni tumbo, yani ni tumbo lenye baraka. Ni tumbo sasa hivi limebeba mtoto. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Yani tumbo langu yani ni tumbo la kumshukuru Mungu kwa mazuri na mazuri anayoendelea kunitendea. Umeelewa? Na namwaibisha shetani na upumbavu wake wa kusema umri huo sijui kitu gani, kwani ni mtoto wa kwanza, kwani ni nini? Jamani, hata Sara alipata mtoto akiwa na miaka 90. Ni kitu cha kumshukuru Mungu vibaya mno. Sio tu kuonyesha tumbo, unaweza ukavua hata nguo zote kwa sababu ya dhamira yako ya ndani, kama ni kumshukuru Mungu. Nyie mbona mnaanika mapapa yenu huko kwa ajili mnatafuta mabwana? Pumbavu zenu nyie. Nitalipiga bloku wewe, mi sina utani. Mmekaa kuanika mapapa yenu hapo kutafuta mabwana, biashara ya ngono. Nani anahangaika? Mimi hata sijaki kwenye mapeji yenu kufuata upumbavu. Mimi niko na mume wangu kipenzi wa halali, tumebarikiwa kupata mtoto, tunaanza malezi ya mtoto wetu kuanzia akiwa tumboni. Unaumia kama wewe sio shetani, ni kitu gani? Mimi nakupenda da Joyce Kiria toka kitambo, nashukuru. Ushamba mshamba ni wewe na mama yako mzazi, pumbavu wewe. Mume wa ndoa kabisa. Huyu ni mume wangu halali wa ndoa, sio wa kwenu huko wa vichochoroni mnakalia kutafuta waume za watu, wajinga kabisa. Uwezi hata kutoka na hizo ndio hasira. Una bwana wa mtu huko umemchukua, huwezi hata kutoka naye. Una hasira maana hata akikupa mimba huwezi, yani huwezi kukaa naye. Ni vichochoroni tu huko. Kwa hiyo ukiona mimi najinafasi kwa raha zangu na mume wangu na mtoto wetu tumboni, tunaanza malezi mapema, unaumia. Unaumia nini? Toa ujinga hapa. Vigezo vya professional dada niambie. Vigezo vya professional dada. Professional dada ni dada ambaye ni design za wadada wanaofanya kazi mahoteli makubwa kwa kifupi. Okay? Kwa hiyo kuna wa malezi, kuna wa mapishi, kuna usafi. Unachagua kimojawapo. Unataka usafi sana, unataka malezi, unataka upishi. Huyo ndio professional dada. Sio wa kuelekeza, ni mtu ambaye anakuja anajua kazi yake. Huyo analipwa 500,000. Smart dada ni dada ambaye hajasomea lakini ana upeo mkubwa kwa sababu amepata kidogo elimu, yuko vizuri kichwani. Ni mtu ambaye ana uwezo tu wa kujiongeza na kufanya shughuli zake. Hauhitaji kumsimamia. Kwa wamama wa kisasa ambao tuna shughuli zetu, tuko bize, tunahitaji either professional dada au smart dada. Lakini traditional dada, smart dada analipwa 300,000. Traditional dada analipwa 150,000. Huyu ni wa kusimamia. Ukae naye nyumbani, ukitoka umetoka kidogo umerudi, usimamie kama vitu vyako vimefanyika vizuri. Hizo ndio kategori tatu. Traditional dada 150,000, smart dada 300,000, professional 500,000. Karibu. Kama unahitaji maelezo zaidi, piga simu. Namba zetu ziko hapo kwenye profile. Okay? Yaani dada Joyce, wana wivu. Ni wana wivu ndugu yangu, huo ni wivu na utawaua mpaka wafe. Yaani niko hapa mpaka wakate roho. Hizo ni wivu, ni roho ya wivu kwa sababu kwanza wengi wana mabwana za watu, wengi wana wanaume ambao sio chaguo lao, wanaume ambao ni kwa sababu ya njia zao, wanaume ambao ni kwa sababu wanawawezesha wezesha, lakini sio type zao, sio wanaume ambao wanapenda kujivunia kuwa proud. Kwa hiyo wanavyoniona mimi niko kwenye dunia yangu, niko na mume wangu, tuna enjoy, tunafurahia maisha yetu, tunapendana, wanataka kukata roho na mpaka mkate roho, nasema. Yaani mimi mpaka mkate roho, kwa sababu huyu mwanaume niko naye muda na mnajua, mpaka mkate roho. Yaani huo wivu wenu ni mpaka mkate roho. Niko na nyie hapa.
Niko nimekaa hapa, niko hapa na mume wangu, tumbo letu tutaendelea kulienzi kwa ajili ya mtoto wetu tukimsubiria kwa hamu, na Mungu atatubariki kwa sababu tayari ameshatubariki na atatuepusha na hizo husda zenu. Mtaenda kwa waganga wote mtamaliza. Tunaye mganga mkuu ambaye ni Yesu Kristo ambaye alishatukomboa. Kwa hiyo ndugu zangu, muache roho mbaya, muache chuki, mumrudie Yesu awaondoe kwenye hizo ushetani, vinginevyo mtakata roho. Niko na nyie hapa, mtakata roho. Mlisema nina kucha ndefu, naye kama kucha. Huu ni mwaka wa ngapi? Nishawahi hata kope kutikisika? Sijawahi. Niko naendelea kujiweka vizuri, naendelea kujipenda. Naweka kucha zangu bibi, natengeneza kucha zangu vizuri, vidole vyangu natengeneza vizuri, naweka nywele yangu vizuri, yani najipenda. Hizo biashara zenu, ujinga ujinga wenu, sijui umezeeka, sijui umri huo, takataka ni nyie, lakini mimi naendelea kuishi maisha yangu, naendelea kufurahia maisha mpaka mkate roho. Nawaambia huo wivu wenu mimi nitawakomesha nao. Mimi sio mimi wa kuniendesha, mimi naendeshwa na Mungu, naendeshwa na maisha yangu vile ninavyotaka, sio wewe pimbi, wewe pumbavu kabisa, nguruwe unavyotaka wewe, sio kweli. Enjoy dada, maisha ni mara moja tu. Sasa je, maisha ni mara moja na kila mtu amepewa nafasi hapa duniani aishi anavyotaka. Kisa cha kuja kunifuata kunibanabana eti unataka niishi unavyotaka wewe. Eti onya konyoko kioo cha jamii. Kioo kipi cha jamii? Eh? Kioo cha jamii kipi? Kioo ni mama yako na baba yako ambaye alikuzaa, alitakiwa wewe ndio umwangalie kama kioo akufundisha adabu, jinsi ya kuheshimu watu huko duniani. Usije hapa kuniletea ujinga mimi. Adui wa mwanamke ni mwanamke. Joy, jiachie. Mimi ndugu yangu sio kuniambia nijiachie. Najiachia, nafikiri toka mume wangu amekuja kwenye maisha yangu dunia inajua. Sijawahi kujibana. Toka mume wangu amekuja kwenye maisha yangu sijawahi kujibana. Kwa hiyo niko vizuri. Punguza kulembua, umezeeka, acha matusi. Matusi mnayaleta nyie. Matusi mnayaleta nyie. Kuzeeka atazeeka mamako na bibi yako, uzee wa kishamba, uzee wa kijinga. Mimi uzee wangu ni Nani yuko hapo? Nani yuko hapo? Nani yuko hapo jamani, naomba msaada. Chukua simu mpelekee bosi. Six ananipigia mimi. Mimi niko live. Fanya haraka. Mzee amefika menopause, mtajua wenyewe, afike asifike, nenda kaongee na bibi yako, sio mimi. Uzee wangu mtaujua, uzee mpya ambao hamjawahi kuuona. Nyie si mlizoea mabibi zenu huko wakishafika umri fulani, hata sio mabibi zenu, nyie wenyewe tu mna miaka 30 mshajikataa, yani hamjipendi tena, huogi ukatakata, hupaki makeup, utengenezi kucha, utengenezi nywele, kisa nini? Eti una miaka 30. Peleka ujinga wako huko. Sasa huo ndio uzee unataka kuniletea mimi? Hapana, mimi utaniona hivi hivi mpaka miaka 100. Hivi hivi utaniona nikiweka kucha, nikiweka nywele, nikifanya makeup mpaka miaka 100, mpaka kieleweke. Kwa hiyo either ujifunze, ubadilishe upumbavu wako, utopolo wako uliokuwa nao, au utakufa hapa. Utakufa hapa, utaniona ninavyoendelea na maisha yangu hivyo hivyo. Kadiri umri unavyozidi kwenda ndio nazidi kujipenda zaidi, ndio nazidi kujitunza, yani ndio nazidi kufurahia maisha. Kwa hiyo wewe baki na ule ujinga wako wa kwamba uzee ukifika miaka 30 wewe ni wa kujibandika tu madera, saluni huendi, huogi ukatakata, deodorant hupaki, perfume hupaki, makeup hupaki, huvai nguo ukapendeza. Huo upumbavu mpeleke huko, siletee mimi hata siku moja. Nachokupendea huwaachi, unadili nayo kisawasawa. Wakuache kwanza. Sasa hivi sisi mabibi ndio watamu. Maana imebidi kwanza nicheke. Ndio hivyo mpaka kieleweke. Pumbavu zao kabisa wanikome, wasinizoee kama nani za mama zao na bibi zao, waniache kabisa. Asante sana kwa maelezo mazuri haya, endelea kuchamba hao. Wanikome mwenzangu, wanikome kabisa, mnipishe. Kujipenda tu dada, unajua lazima ujipende.
Kwa nini ukubali jamii kuwekea ukuta kwamba eti umefika umri fulani, sasa hivi sio muda wa kujiremba, sio muda wa kujipamba, sio muda wa kupendwa, sio muda wa kuenjoy mapenzi? Ha, we vipi? We vipi? Wapi paliandikwa kwamba mapenzi mwisho miaka 30? Ukifika 30 hamna kupenda wala kupendwa. Nani alisema? Wapi pameandikwa? Kuna mwingine akasema, oh, we unaharibu mila zetu na desturi zetu za Kitanzania. Mi siishi kwa mila na desturi za Kitanzania, naishi kwa mila na desturi za ufalme wa Mungu. Mimi niletee maisha ya kwenye Biblia, kanuni za kwenye Biblia, tutaenda sawa, lakini usiniambie mila na desturi za Kitanzania, kwa sababu hizi mila zenu za Kitanzania ndio za kuchepuka, ndio za kuchukua ume za watu, ndio hizo za kuwekewa mipaka. Ukifika miaka 30 we ushakuwa mzee, ufai tena. Mimi hizo mila gani? Mimi siishi kwa hizo mila. Mimi niko hapa kama balozi, ni kama balozi ambaye ametumwa kwenda kuiwakilisha Tanzania nchi sijui yoyote ile. Akienda kule haishi kwa sheria za ile nchi, anaishi kwa sheria ya nchi yake ya Tanzania. Kwa hiyo mimi niko hapa kama balozi wa Yesu Kristo, niko hapa kama balozi wa ufalme wa Mungu ambao tuliambiwa tuje hapa tuhubiri upendo, tuhubiri amani, tuhubiri vitu vizuri. Mimi sijawahi kukurupuka tu na kuanza kumwongelea mtu. Sijawahi kwenda kwenye peji ya mtu hata siku moja nikamkomentia kitu cha kumuumiza, yaani chochote kile, sijawahi. Lakini eti niko kwenye peji yangu, niko na enjoy maisha yangu, sijamtukana mtu, sijamsema mtu, sijafanya chochote, nimejipostia tu raha zangu, eti mtu anakuja na makasiriko, anaanza kunitukana, anaanza kumtukana mume wangu, anaanza kutukosea adabu, kutukosea heshima, eti kwa sababu tumeweka sijui picha zetu ziwe ni za kuonyesha tumbo, ziwe ni za malavidavi, wenyewe tuna enjoy tuna we nini? We unayejielewa unafanya nini hapa eh? Wewe unayejielewa, yani mimi wa kutoka ni nani? Umekuja hapa ni nyumbani kwangu, uko kwangu, unakuja kuni wewe huoni kama wewe una shida, wewe utakuwa ni kichaa eh? Ndio hivyo, mnikome kabisa, mnikome kabisa, mnikome. Sio mimi, mimi sio mimi, mtawaendesha wengine, sio mimi. Wako wale ambao wameambiwa, wameaminishwa wakae kwenye maboksi ya mila na tamaduni za jamii, hao ndio mtawaendesha. Mimi mila na tamaduni hizi za ushenzi ushenzi hizi ambazo watu wakiwa wanaelewana jamii inachukia, wanandoa wakiwa wanafurahia mapenzi jamii inachukia, lakini wakiachana jamii inafurahi. Mila ipi? Mila ipi ambayo wengine wanajifanya ni wachungaji, ni viongozi, wamevaa masuti, wamekata vipara, lakini ni washenzi wachafu wakubwa, na mnajua tabia zao, lakini mnawapigia makofi na mnawaona wako sawa. Hizo ndio mila zetu. Mi siishi kwenye hizo mila, siishi huko. Mi niko kwenye mila za juu za mbinguni, niko kwenye mila zile ambazo Yesu alitutuma kuja kuhubiri habari njema, na ndio maana kazi yangu hapa kila siku kuambia wadogo zangu, jikwamue, pambania maisha yako, unaweza kuishi vizuri, usimtegemee mwanadamu. Amelaaniwa mtegemee mwanadamu. Hizo ndio sera zangu. Wanawake, usibweteke, usimtegemee mwanaume. Mwanaume ni binadamu, sio malaika. Leo yupo, kesho hayupo. Leo atakupenda, kesho anakuchukia, anakubwaga, anakuacha. Mtegemee Mungu. Ndio hivyo, kucha ndio kama hivyo, na bado zitaendelea kuwepo. Zipo sasa hivi ni miaka toka mmeanza kubwabwaja na kucha zangu, ni miaka na bado zinaendelea kuwepo. Kwa hiyo my friend, mimi sibabaishwi, mimi siendeshwi, mimi najijua, najitambua, najua nachokitaka, najua nachokifanya, na uzuri yote hayo nayafanya kwa kipimo cha level ya juu cha mawazo ya Mungu ambayo yako juu sana kuliko mawazo ya mwanadamu. Mimi mawazo ya mwanadamu hayawezi kunitisha hata siku moja. Kucha ndefu za kwangu, kwani za kwako? Za kwako. Maisha ni ya kwangu, ni ya kwako. Kwa nini unaumia? Mimi ananikatisha. Mnasikia? Ananikatisha, anapiga tena. Naomba mwambie huko asinipigie. Bosi amwambie asinipigie. Niko hewani. Na Mungu unamtaja jamani. Mungu, kwani hii mimba nani kanipa? We mjinga nini? Kwa hiyo hii mimba kanipa nani? Kanipa shetani, eti na Mungu namtaja. Jinsi ambavyo mmejazwa upumbavu na mavi kwenye vichwa vyenu. Nisimtaje Mungu, hii mimba imeingiaje kwenye tumbo langu? Imeingiaje? Nisimtaje Mungu. Ulitaka nimtaje nani? Nimtaje shetani? Nikae niende nikajifiche uvunguni, nijifungie kwa aibu kwamba nimepata mimba? We mpumbavu nini? Ndio maana Biblia inawaita wapumbavu.
Mtu mpumbavu ana mambo yake anafananishwa na mtu mjinga mpumbavu ambaye anajenga nyumba yake kwenye mchanga, upepo ukija inabomoka. Ndio nyie. Biblia yenyewe inaita wapumbavu. Wewe unaniambia eti unamtaja Mungu. Nisimtaje Mungu, pumzi nilionayo nimejipa mwenyewe. Nilivyofika hapa kutoka dada wa kazi mpaka nimefika mahali nilipo, nimejifikisha mwenyewe. Mungu anasema hata ukifika wapi usisahau yeye ndo amekupa nguvu na uwezo wa kupata utajiri. Kwa hiyo nimtaje nani? Nimtaje babu yako mganga shetani au nani mkubwa wewe? Ndio maana ulikuwa beki tatu. Yes, na sisi ndio tunawapikia chakula, na kwa sababu tuna roho nzuri hatuwawekeaji sumu. Upumbavu wako hapo. Beki tatu unaona unaona ni sifa mbaya, lakini hao ni watu ambao wanawapikia chakula majumbani kwenu. Wewe unayesema beki tatu, una dada wa kazi ambaye anakupikia, anaweza kukutilia sumu ukafa wewe na familia yako yote. Kuwa na adabu, tumia akili. Ni watu wa kuheshimu. Wafanyakazi wa nyumbani ni watu waliobeba maisha yenu, ni watu waliobeba uhai wenu. Mnatakiwa mwaheshimu na sio kuwadharau. Beki tatu. Na ndio maana Mungu ameniinua kama Musa kwa ajili ya kuja kuleta mapinduzi, mlete heshima kwa hawa wafanyakazi wa nyumbani, kwa sababu nyinyi msichokijua, mnawatukana, mnatukana wafanyakazi wa nyumbani, lakini mmewakabidhi maisha yenu, mmewapa watoto wenu. Unamuita mtu beki tatu, anakupikia chakula, unakula wewe na nyumba yako nzima. Unamuita beki tatu, unamuonyesha dharau. Endelea hivyo hivyo, huo ni utopolo. Hiyo ni akili ya namna gani? Wewe unaona una akili nzuri wewe? Unamdharau mtu ambaye anakufanyia kazi, anakaa na wewe nyumbani. Stupid. Mbona unajipa nini? Na kucha zangu ndio zangu sasa. Hizo kucha mbona zinawaumiza sana? Kucha zangu zinawaumiza. Yaani mnaumizwa na urembo wangu, jinsi ninavyojipenda, ninavyojijali, ninavyojitekea, mnaumia. Kucha nimeweka kwenye vidole vyangu tena kwa gharama kubwa. Kucha hizi ni mshahara mzima wa mtu wa mwezi mzima. Nimejiwekea kwenye vidole vyangu. Unaumia. Huoni kama una shida? Zimekaa vibaya kwako, lakini kwangu mimi zimekaa vizuri kwa sababu sijakuwekea wewe, nimejiwekea mimi. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kujua. Chochote ninachokiweka siweki kwa ajili ya mtu, najiwekea mimi, najifurahia mimi. Kwa hiyo wewe unaona zimekaa vibaya, so nenda kahangaike na za kwako. Njoo nikuchambe ujue unachambaje. Njoo nikuchambe, leta uchi wako nikuchambe vizuri, utaona jinsi ninavyochamba. Njoo nikuchambe. Unaitaka kujua nachambaje, uje nikuchambe, utaelewa vizuri nachamba vipi. Mbavu. Nisijibu wakati wao wanaongea. Kwa nini mimi nisijibu? Kwa nini nisijibu? Lazima tuheshimiane. Si ndio? Lazima tuheshimiane. Usiniambie nisijibu wakati nyie mna midomo. Nyie si mna midomo? Nyinyi mna midomo. Kwa hiyo na mimi nina mdomo pia. Mtu mzima atumia akili. Kwa hiyo ulikuwa unatumia makalio yako au wewe ndio mpumbavu ambaye hujielewi? Huo ni wivu tu. Yaani hiyo mbona naelewa? Ni wivu, ndio maana na mimi naamua kuwaonyesha ujinga wao. Ngoja. Kuna mtu tu wa kumblock tu hapa basi apeleke ujinga wake huko. Huko ulikofikia unajidhalilisha, huwezi kupendwa na wote. Kwa hiyo mi najidhalilishaje? Na we mpumbavu mmoja eti unajidhalilisha. Najidhalilishaje? Yaani we uje unitoboe vidole vya macho, vya pua, vya wapi nikuangalie? We mjinga nini? Hamna, acheni upumbavu wenu. Wao kama nyinyi kama mnaongea na mimi naongea, kwa nini mimi nikiongea nyie mnaumia? Nyie si ndio mmeanzisha? Mimi nimekuja hapa natangaza kazi nilizonazo, fursa nilizonazo, wanaoitaka waje wazichukue na wanakuja. Ndio maana kila siku hapa na content za wadada. Wewe unatoka huko unakuja hapa na matusi, unaanza kunitukana, unaanza kuniambia maneno mabaya, alafu unataka nikae kimya. Wewe unawashwa nini? Mpeleka ujinga huko.
Haya, tumalize. Nafikiri ujumbe umefika. Kwa kifupi, hapa unyonge hakuna. Mimi ni Joyce Kiria Superwoman, mmoja tu katika dunia hii. Kwa hiyo utamuona hawezi kufanana na bibi yako na mama yako na mwanamke mwingine yoyote ambaye unamjua, kwa sababu mimi niko mmoja tu. DNA yangu ni moja tu. Okay? Fingerprint zangu ni moja tu. Kwa hiyo chochote unachoniona nacho jua that's me. Yani hivyo ndivyo nilivyo. Sijaumbwa kuja kufit in, nimeumbwa kuja kustand out. Kwa hiyo ucho unachokishangaa basi ujue hiyo ndio identity yangu. Okay? Mimba inakusumbua eh? Labda na wewe ulimsumbua mamako. Tukome, hatukusikilizi. Na umeweka hapa makalio yako usikilizi. Eh? Unasema tukome hatukusikilizi, na uko hapa umekalisha makalio yako, umekodoa macho unasikiliza, alafu unasema tuko hapa hatusikilizi. Ndio mnavyojidanganya, mtakufa na pressure. Nimesema hivi mpaka mfe, yaani mpaka mkate roho. Hapa tunaenda jino kwa jino mpaka mkate roho. Kwani kubeba mimba kwa mwanamke mwisho miaka mingapi mpaka iwe ajabu kwa yeye? Ajabu ndio hiyo, wakati kuna miaka 90 ya Sara huko, na Mungu hadhihakiwi tena. Hapa niseme kabisa kwa wanawake ambao mnataka wala usijihangaishe, wewe mwamini Mungu, muombe Mungu atakupa mtoto kwa wakati wake, wala usihangaike. Nataka kazi dada. Jamani wote mnaotaka kazi muende kwenye profile mchukue namba za simu, mpige simu ofisini. Okay. Samani, umeolewa dada? We utakuwa ni mpya. Yes, nimeolewa. Mi nakupenda kwa kila kitu, thank you very much. Na mi pia nakupenda kwa kila kitu, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Yeah? You just love someone jinsi alivyo na identity yake. Huwezi kusema simpendi kwa sababu anakucha, simpendi kwa sababu amefanyaje, simpendi kwa sababu no. Mtu kama unampenda unampenda tu. Kaolewa na msenge, msenge ni baba yako. Okay? Uwe na adabu, hujafundishwa na wazazi wako, walikuzaa wakakuacha au wakakufundisha huu upumbavu ambao unaongea kwa watu. Hebu niambie, unaweza kumwambia mtu kaolewa na msenge? Huyo msenge wewe ulikuwa naye? Eh? Kama sio kukosa adabu kwa level ya juu. Na hiki ndio kizazi tulicho nacho, lakini shida haiko kwako. Wazazi wako waliokuzaa hawakukulea na kukufundisha maadili, kwa sababu Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha mpaka atakapokuwa mzee. Kwa hiyo unapokuja kuandika kitu kama hiki, wewe ni mtu ambaye umekuwa katika mazingira mabovu sana ya umeona hayo mambo, umekuwa kwenye hayo mazingira hayo unayoyasema ndio mazingira uliokulia. Aidha wewe mwenyewe ndio unafanya hiyo michezo au ni baba yako au ni nani yako, lakini wewe ndio uko hivyo. Unapomuita mtu mwingine wewe ni kitu fulani, ujue hicho kitu kiko ndani yako, hakiko kwa yule mtu unayemwambia. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unayesema sijui mimi nimeolewa na msenge, msenge atakuwa ni wewe au baba yako. Hicho kitu wewe ndio unacho ndani. Huwezi kuwa na ujasiri wa kumtukana mtu ambaye humjui, wa kumsemea mtu maneno ambayo huna ushahidi nayo. Wewe na wazazi wako ndio mna hizo tabia chafu, na mumrudie Yesu. Dada, nakupenda bure, ila ukweli ni kwamba ndugu yangu unayesema kwani wana shida gani lazima watukane? Yaani mtu alivyo moyoni mwake, mambo anayoyazungumza ni vile alivyo. Mtu mwenye chuki amekuwa kwenye chuki, kwa hiyo hawezi kuwa na upendo wakati hajawahi kulelewa kwenye upendo. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja anatukana amelelewa kwenye matukano. Hayo ndio maisha aliyolelewa nayo. Kaona wazazi wake wanatukanana, wanapigana na wanafanya hayo mauchafu na ufuska na huo ushoga anaozungumzia. Sasa yeye ndio kitu kilichomjaa, kimjazacho mtu ndicho kinachomtoka. Hakuna kitu kipya chini ya jua. Biblia imeshatuambia kila kitu. Kimjazacho mtu ndicho kinachomtoka. Mtu anayekuita maneno ya ajabu namna hiyo ndivyo alivyo, ni yeye.
Okay. Nakupenda, keep it up. Yeah, we have to move forward. Mezaa watoto wangapi na Shem? Ndio huyu anakuja, ila yeye ana watoto wawili na mimi na watoto wawili, kwa hiyo huyu atakuwa ni mtoto wetu wa tano. Okay, so kwa kumalizia na mambo ya msingi baada ya hizo vita ya Iran, right? Lakini mjue kabisa hapa mnashindana na nuru, kwa hiyo giza halijawahi kushinda nuru. Wale ambao mnaulizia kazi, chukueni namba kwenye profile, mpige simu ofisini mpate maelekezo. Okay? Huu ndio mwongozo wa mtu ambaye anataka kuwa bora kazini. Nimekuja kwenye hii video mwanzoni nikisema, nikizungumzia mdada ambaye tulimpeka kazini ameenda kuleta tabia za wizi. Biblia inatukataza usiibe. Mungu ametuagiza tusiibe. Wewe unajiona mjanja, unaiba, haufiki kokote, hutoboi. Ndio maana umeumbuka, ndio maana umekamatwa, na ndio maana umedhalilika, kwa sababu hakuna mtu anapenda CV ya wizi. Wakati unaiba wewe, intention yako haikuwa kama ni unataka kujulikana umeiba. Ulijua wewe ni mjanja sana, hautajulikana. Lakini kwa kuwa Mungu aliye sirini, okay, hadhihakiwi, utaumbuka tu, na unapoumbuka unaharibu brand yako. Kwa hiyo wa vijana, msiharibu brandi zenu. Watu mnaoona leo wamefanikiwa walijenga brandi zao toka zamani, walivyopata kazi walizifanya kwa uaminifu na uadilifu. Leo hii usitamani kitu cha mtu ambaye yeye alishafanya kazi yake, na wewe kuna kazi unatakiwa kufanya. Katika hatua iliyopo, onyesha uaminifu, onyesha uadilifu, onyesha uchapakazi, ili na wewe kesho na kesho kutwa Mungu aweze kukunyanyua. Kwa hiyo nawatakia jioni njema. Muendelee kuchapa kazi. Okay. Na sisi hapa tutaendelea kufanya hizi program za kuwafundisha na kuwaelimisha kwa kupitia miongozo ambayo tunaikopa sheria kutoka kwenye neno la Mungu. Miongozo yetu tunakopa sheria kutoka kwenye neno la Mungu, kwa sababu hakuna binadamu ambaye anaweza kuwa na mawazo zaidi ya Mwenyezi Mungu. Unataka kufanikiwa, chukua sheria za Mungu, tembea nazo. Ukitembea nazo hakuna wa kukubabaisha. Shetani atakuja kama hivi hapa anavyovamia, anavyojaribu kunionyesha kwamba sina maana, sina thamani, na ujinga ujinga mwingi, lakini always kama umesimama kwenye mstari, Mungu atakupitisha salama. Kwa hiyo niwatakie wakati mwema, tukutane kwenye content nyingine.